Bana, leo kuna video moja ambayo Hamisa ametupostia na video hii imeleta maneno mengi sana huko Instagram kuhusiana na Zuchu pamoja na wanawake mbalimbali. Unajua, juzi hapa kuna story moja ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza Zuchu sasa hivi ameingia kwenye ndoa na yupo katika ndoa zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili naona hadi sasa hivi, lakini mabadiliko hayaonekani kabisa. Unajua, inasemekana kwamba mwanamke yoyote akiingia kwenye ndoa na ndoa hiyo ikiwa ina raha, basi moja kwa moja utaanza kuona mabadiliko taratibu, kwamba anaanza kupendeza, ananenepa, anang'aa na vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu vya mwanzoni kabisa ambavyo utaanza kuviona kwa mwanamke ambaye ameingia kwenye ndoa na ndoa hiyo iwe na raha pamoja na amani kabisa. Sasa Hamisa alifunga ndoa yake ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu hapa, na hadi sasa hivi ni kama miezi mitano kama sio miezi minne tayari imepita, na kuna vitu mbalimbali ambavyo ukimtazama tu Hamisa sasa hivi utaona kwamba Hamisa ndoa yake anaenjoy kweli kweli na ndoa yake haina shida yoyote. Ndio maana sasa hivi Hamisa ukimtazama sasa hivi kwa mfano utaona rangi yake imependeza, utaona amenenepa na hata muonekano wake umekuwa ni muonekano fulani hivi wa kimama fulani ambaye ana pesa na anajitambua vizuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anampongeza Aziz Ki kwa kumpa Hamisa Mobeto raha na inaonekana kabisa kwamba hana shida kabisa. Lakini watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini Zuchu bado muonekano wake upo vile vile na hajaonekana kama ni mwanamke wa mtu kweli kweli. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza huko mtandaoni na watu wengi wanamsifia sana Hamisa. Na of course kuna hii hapa comment moja ambayo nimeiona huko Instagram. Kuna huyu hapa anasema hivi, mganga wa Hamisa ni nani jamani? Kwa sababu Hamisa alipitia shida sana. Hamisa alipitia changamoto na vitu kama hivyo, na alinyanyaswa na familia ya Diamond Platnumz, ilikuwa ni 2018 pale 19. Lakini this time Hamisa huyu ambaye alipitia changamoto zote hizo, huyu mwanamke amekuwa ni mwanamke ambaye amependeza na inaonekana kabisa anaenjoy maisha yake vizuri kabisa bila bugudha. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wengi wanajiuliza. Basi nikasema hapana. Na hiyo yote ni kuhusiana na video hii hapa ambayo ameposti jana hapa akiwa Marekani. Nikasema hapana, itabidi nikuletee hapa video na utaniambia kwenye comment hapo kwa nini unahisi kuna baadhi ya wanawake huwa wanapendeza na wengine wanachoka mara baada tu ya kuingia kwenye ndoa.